Lynn Ngugi aliweza kusema ukweli, lakini huyu prophet, huyu the mighty prophet, ni kama hakuwa na intention nzuri, because the moment ile video Lynn Ngugi aliweza kurelease ya lile kanisa, jinsi ambavyo ilikuwa ina manipulate watu, aliweza kuambia wafuasi wake wote, kimbieni kwa channel ya Lynn Ngugi muweze kuireport, alafu hiyo channel iweze kwenda chini. Unajua hata hakuwa amepigia tu wafuasi wake, alikuwa amepigia members of National Security Service ili waweze kucancel ama kuarrest Lynn Ngugi. Yaani hii story nyinyi mlikuwa mnaicheck on one different angle, mnasema hey, video ya Lynn Ngugi ina trend, ina trend, lakini hamkuwahi jua chenye Lynn Ngugi alikuwa amepangiwa behind the scenes. Niliweza kuongea na mfuasi mmoja wa hilo kanisa, mtu ambaye alikuwa pale juu, lakini aliweza kutoka baada ya ile video kutokeza, hata yeye akafunguka macho, lakini hako ready kuongea mbele ya kamera. Tuliweza kupiga story 1 2 1 2 na akaweza kuniambia chenye Lynn Ngugi aliweza kusema ni ukweli, na aliweza kusema that is 3% ya yale mambo inafanyika pale, because that particular church, it is a demonic church. But huku nje watu wanga wana muabudu huyo jamaa, wanamwambia the mighty prophet, Mungu akubariki, sijui nini na mambo mengi. Alafu kuna ile pesa lazima umpatie. Kama unatoa pesa ya pastor, kama sadaka, kama offerings, hapo kwa sadaka, kwa wakati muenda church, lazima uende ukiwa umebeba 100 bob every person ya kupeleka nini? The high priest. Na huu the high priest ambaye huanga anajiita Musa, saa zingine anajiita David, saa zingine anajiita Moses. Kuna siku hata nilisikia ashawaambia wafuasi wa kanisa lake ati waweze kumwabudu, na kila saa wakiomba lazima waweze kumuombea na waweze kuitisha usaidizi kwake, because unajua watu waliweza kumanipulatiwa kabisa hadi ikafika mahali wakafungikana kabisa, yani unafikiria this particular guy is the real God. Imekuwa hivyo, and ile message wamekuwa wakiuza sana for this longest time or for the longest, imekuwa semeni hivi na hivi na hivi, dunia inaisha. Lazima message imalizie aje? Dunia inaisha. Na watu wanaambiwangwa hivi, ukikosa kuendelea na mienendo yenye the mighty prophet anawaambia, utaangamia, utakufa, hutaenda mbinguni na utachomeka. Kuna mwana dada ambaye nilipatiwa story yake na that particular guy, akaweza kuniambia wakati mkiwa kwa church watu, mtu prophet ama pastor anasemanga kitu mnafurahia. Sasa mwanamke mmoja akafanya mistake, akatoa ile prophet akasikia, akamwambia we utaenda kwa shetani, hiyo ni mienendo ya kishetani, hiyo ni mienendo isiyo mizuri. Huyo mshirika kwanza akashikwa na ile hofu aki, si nilikuwa naongea zile za kukucelebrate, mbona hata wewe ukaichukulia personal? Mbona umeichukulia hivi personal? Na si ati nilikuwa na ubaya, mimi nilikuwa nimesema tu na roho yangu genuine, na roho nzuri, sikuwa na mambo mengi, but nilikuwa tu nakuambia sikuwa na ubaya. But huyu prophet aliichukulia serious because kwa kanisa lake hamufai kufanya mambo kikawaida, lazima mfanye mambo abnormally. Kama watu wengine huanga wanaenda studio kurekodi muziki, hakuna mfuasi wa lilo kanisa anaweza enda studio kurekodi nyimbo. Hakuna mtu wa hilo kanisa anaweza valia nguo isiyo kama zile curtains regalia ambazo huanga wanavaa refu. And do you know the price of that particular regalia? It is 5,000 Kenya shillings. So ukuwe wewe ni bibi na uko na wasichana watatu, jua hiyo ni how much imeenda 20,000. Alafu plus ya bwanako suti avae maybe ya 3K na tu viatu 1212, munavalia 25,000, and it is by fire by force. Hata hatakangi kujua kama Mnavaa na style ipi, bora yake mmevaa hizo regalia. Alafu kitu funny, kitu ambayo ni funny sana. And do you know the funny thing ni kuwa hizi nguo zote huanga zinanunuliwa kwa lile church. Tailor ni wa lile church. So nani wanafaidika? Si ni kanisa. So the moment Lynn Ngugi aliweza kuleta ile story ya kufungua watu macho, kuonyesha jinsi ambavyo wanakuanga manipulated, wakidanganywa kwa hili kanisa, huanga kunafanyika miracles. The second thing, walikuwa wamedanganywa, there is the healing of the dead, sijui the resurrection of the dead. Do you know venye iliweza kuaffect ile kanisa? Do you know? Pocket wise. Because this particular whole church, it's a business. It's a business. You should underline that. Nataka kushikanisha hiyo story na story ya Pastor Mwai. Lynn Ngugi bado ameliongelea, but hii haijakuwa very hard. But ukweli unafaa kusemwa hivi. Churches nowadays, it is just a business. Huanga huendi pale kufunzwa kuhusu Mungu, kuhusu huanga unaenda pale kuuziwa uoga, ukikosa kufanya hivi na hivi, Mungu atakulaani, sijui utafika mbinguni. But the truth of the matter is, God exists, but the way they preach God, it is not the way it should be done. Mi huanga najiweka kwa in this particular situation. Bible ililetwa na wazungu, and wazungu hawakwangi manipulated in that particular way. Bible iliweza kuletwa ili kucolonize Africa. You should know that. But before that, God existed, the African God that we used to pray. You know? Sisi hatukuwahi sikia hizo enzi za zamani. Sijui kuna mtu kipofu aliweza kuponywa, sijui mtu kiwete akaponywa. It doesn't exist. Haiwezi. Na mi huanga nawaambia watu hivi. The same thing Lynn Ngugi aliweza kusema. If this particular prophet believes he has those particular powers, the mighty prophet, fanya badala ya kutuma wafuasi wako waweze kuripot ile video iweze kushuka. Si huanga anafufua hata wenye wamekufa? Si huanga ana heal viwete? Si afanye ile video disappear? Kwani kuheal kiwete na kufanya video disappear by magic, pop, pop, ni gani kubwa? Ni gani kubwa? Ni gani unatumia nguvu kubwa? Jamani, huyu prophet aache kubeba watu ujinga. Hata ajaribu kwa njia gani ama gani, ama aendelee kuripoti Lynn Ngugi, the thing will not change. His church is a business, na watu washaanza kufunguka macho. So hii upuzi yote ambayo anashinda huku akipeleka kwa DCI, sijui amepeleka Lynn Ngugi kwa DCI, sijui afanyiwe nini na nini. Hizo ni chocha tu. Hizo ni chocha. Hakuna kitu kama hicho. You know? Na because anajiaminingi sana, because what this particular prophet niliambiwa huanga anafanya, huanga analipa DCI waende wa intimidate mtu fulani. Sasa walikuwa wamelipa DCI wakapressure ule mwanadada aliweza kufanyiwa interview na Lynn Ngugi ambaye anaitwa Josephine, wakampressure sana sana sana, aambie Lynn Ngugi atoe hiyo video. Wakapressure Lynn Ngugi atoe video. Lynn Ngugi akaangalia hivi hizo messages, hata alikuwa anacheka anajiambia, "My God, mimi nitoe hizo video? Mimi na akili yangu timamu nitoe hizo video? Siwezi. Wacha watu wajue ukweli." That is the whole thing. Sahi because amejua huyo pastor hata akipeleka huyu nini hakutajwa kwa hiyo video, lakini watu walijua ni nani. Mbona anajishuku sana? Mbona kila kitu kilisema anajishuku? Because he is indeed the real devil. Watu wangu wa power, Hii story hatutaacha kuiongelea. Hii ni sehemu ya kwanza. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kuna mengine mengi nitakuja kuwafungulia. See you.